Gangana Info Channel. Subscribe now.
Moto
Kwa jina naitwa Jane Flower TZ, ama unaweza ukaniita Jane Flowers,
anatumia lakini pale kama ana kikohozi inasaidia
ama unaweza ukaniita Jane Flowers. Biashara yangu inahusika na maua mbalimbali ambayo ni fresh flowers na artificial, ambayo yanatengenezwa katika design tofauti tofauti, ambayo kuna flower gift packages.
kutumia asali ili kulaisha Mimi kwa matumizi yangu ya asali sana sana huwa nikiboresha afya ya mwili wangu, sipendi kuwa na kitambi.
Flower gift packages ni maua ambayo kwa ajili ya zawadi, yanaweza kaa kwa mfumo tofauti kama unavyoona hapo.
Kwa hiyo ninapotumia asali huwa inanisaidia kuyeyusha mafuta mafuta mwilini mwangu.
Kuna ile ambayo lina wine, kuna zile pale zina kitenge, kwa mfano kama unataka kumpelekea mama.
Kwa hiyo ndio matumizi yangu makubwa sana.
Kuna hii hapa ambayo ina perfume, kwa inategemea na mtu ambaye unaenda kumpelekea hiyo zawadi.
Kwa hiyo mashine
Pia kuna home decorations ambazo kama hizi zinakuwa maua ambayo yana vases zake yanakaa ndani, na pia kuna maua ya graduation kama hivyo, bouquets za kushika kwa ajili ya graduation.
elimu yangu imesaidia sana. Kabla sijaanza kufanya physical business, nilianza kwanza na online.
Kuna maua haya ma bridesmaids pia tunatengeneza kama haya madogo, na ua la bibi harusi.
Mara nyingi natumia magrupu ya chuo kuuza bidhaa, na wanafunzi wengi wanapenda kuniita Mr. Honey, Honey Man, Honey Boy. Hayo yote majina nimepata
Haya ni ya kushika hivi mamates, na ya mabibi harusi kama hivi hapo artificial na fresh flower, lakini hili ni artificial.
nimepata kutokana na bidhaa hii ya asali ninayouza, na inanisaidia sana. Mara ya kwanza nimeingia chuoni nilikuwa sina ada, nikaja nikasoma, nikashindwa, nikarudi nyumbani.
Mimi nimesoma hapa, nilikuwa nasoma, nimemaliza mwaka huu.
Lakini nikarudi ikabidi nakaa nyumbani wakati nina uwezo wa kufanya jambo.
Nimesoma NIT Business Administration, nimemaliza mwaka huu.
Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nilikuja na lita 30 za lita 100 zilizokuwa nikaja nikauza, nikauza zikaisha, nikaona naweza.
Yes. Napatikana Namanga, ofisi namba 28, na pia kwenye page yangu naitwa Jennifer TZ, unaweza ukanifollow as you see there. Yeah, na pia tunapamba kwenye maharusi, sherehe, bridal showers, weddings.
Kwa hiyo nilivyoenda nyumbani nikarudi nimekuja na madumu tatu ambazo mpaka sasa hivi
Yeah, asante.
Mi naitwa Trezia Daudi, ni founder hivi vitu ambapo tunatengeneza hivi vitu kupitumia nyuzi. Tunatengeneza scarf, vikoi na mitandio. Tunaweza tukakupa hichi kipeperushi ambacho kinaweza ukatazama, na tunatumia nyuzi ambazo zimetengenezwa na cotton sorry, zimetengenezwa na cotton, kwa tunaziweka in a wooden machine inaitwa hand loom machine. Kwa tunaziweave, the process inaitwa weaving until tunapata product kama hii. Sawa. After that tunaifanyia designing itoke in a most perfect way kama unavyoona. This is our design, au hii iliyoko hapa tumeitandika hii yote, this is our design. After that tuna pack in a most format way kama inavyoonyesha hapa chini. This is our packaging style. Above all, designing ya mavazi yote imefanyika na sisi wenyewe. Hata hii ni raw material ambayo tumeitengeneza, kwa imeshonwa.
Nyie mmesoma hapa?
Nimesoma hapa kozi moja inaitwa Accounting and Transport Finance. Yeah.
Okay. Shukrani sana. Mnapatikana vipi?
Tunapopatikana tupo Mwenge pale mpakani ndipo tunapopatikana. Ukiachana na Mwenge, workshop yetu ipo Tabata. Kwa unaweza ukawasiliana na sisi ili ujue location tuko wapi. Tumeandika namba za simu hapa. We have 0767467554 ni Trezia Daudi. Asante.
Naitwa Husna Msafiri, ni muhitimu wa Masana College. Mimi ni muuguzi, lakini kwa sasa najishughulisha na ujasiriamali. Ninauza handbag, viatu vya kiume na vya kike, sandals, boxers, vest. Tuko Makumbusho bus stand pale kwenye kona tukikata yanapoingilia magari ya Mwananyamala.
Unaambiaje wanafunzi kuchangamka wakiwa shuleni kabla hawajafika mtaani?
Kuchangamka ndo muhimu kwa sababu kuna maisha baada ya chuo. Hutakuwa mwanafunzi milele, utakuja kuwa baba, utakuja kuwa mama. Kuna watu nyuma yako wanahitaji kukutegemea wewe. Kwa hiyo ni lazima ujishughulishe, hata kama uko chuoni unaweza kuuza online, sio lazima uwe na mtaji. Unauza online, unatafuta orders, ukipata unakimbia Kariakoo faster, unamletea mteja. Mimi napatikana Makumbusho. Instagram natumia Bio Collection. Namba yangu ya simu ni 0713 24 64 86. Karibu sana.
Mi kwa majina naitwa Twalibu Bakari, mi ni mhitimu wa chuo cha usimamizi wa fedha.
Nimesoma bachelor degree ya computer science ya IFM. Yeah. Sisi hapa tumekuja tofauti na wengine. Sisi hapa tunatoa platform instead ya kuwa na ofisi physical, unakuwa na ofisi visual, means kwamba unaweza ukapromo bidhaa zako kupitia platform yetu, ukapiga picha bidhaa zako then ukaposti kule. Ukiposti kule utakutana na wateja wengi au mtu anataka ufanye delivery ya service. Kwa hiyo inakusaidia kupromo bidhaa zako kwa namna moja au nyingine. Kingine kwa wanafunzi Bicyclone. Yeah. Vile vile kwa wanafunzi ambao wanakuwa wanamaliza vyuo, kuna nafasi za kazi zinakuwa posted kule, makampuni kibao wanatuma nafasi za kazi. Kwa hiyo kupitia platform ya Bicyclone, wewe kama mwanafunzi ambaye unamaliza unaweza ukapata matangazo ya kazi badala ya kutembea na vyeti vyako, saa nyingine una nauli. Kwa hiyo kule kule online unaweza ukapata nafasi za kazi, then uka apply online, ukasubiria ukapata majibu yako, then ukaendelea na au kama vile ni mwanafunzi vile umemaliza, labda una biashara zako, labda unafanya artworks, labda unafanya kitu chochote ambacho unachokifanya, unaweza ukafanya promotion kwenye our platform. So ipo kwa ajili ya wanafunzi na kwa ajili ya watu wengine pia. Asante.
Na vipi?
Sisi tunapatikana Mikocheni kwa Warioba.
So visual.
Yeah, physical office, our physical office, but kwa client ni visual platform.
Warioba.
Yeah, kwa Warioba.
Account za mtandao wa kijamii ama namba simu.
Yeah, namba za simu na Facebook kwenye vipeperushi, tumeshatoa vipeperushi, kwa hiyo kwenye vipeperushi hivi kuna kila kitu.
Taji moja hivi kwa yule anatazama aone kipeperushi.
Yeah, ambaye ni 0756 600 058.
Shukrani bro.
Asante sana.
Ama ulisoma
Okay, kwa majina naitwa Nasama Mbaga, ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam, kozi ya Computer Science.
Sasa naona matunda hapa, matunda yana ama ndo umeweza kuweka program kwenye matunda.
Ya program pia inaweza ikafaa katika matunda. Biashara yangu ikikua, naweza nikatengeneza program kama website, na pia hii ni biashara ambayo haina haja ya kusema kwamba usomee kitu fulani.
Unaweza ukafanya biashara tofauti na kile ambacho unakisomea, maana tutajia labda utauza vifaa vya kompyuta.
Naweza nikafanya tofauti. Nauza matunda.
Tofauti gani na matunda mengine mtaani?
Kwanza ya kwangu ni take away, unaweza ukachukua ukaenda ukala hata uko njiani unapotaka. Pili, naona ni package yake imekaa kiustadi zaidi. Ya masafi.
Safi. Hajaoza.
Amna, siwezi nikachukua matunda yalioza kwa sababu hata mimi nakula hayo hayo. Ya.
Ngapi ile moja?
1000 moja. Kata hapa hapa.
Shukrani sana.
Mimi napatikana Namanga, ndio nimefungua sehemu ambayo inaweza.
Una mpango wa kuuza chuoni wewe?
Chuoni pia nachukua kama kwa oda. Nachukua special order kwa sababu kuna cafeteria ambao kule wanatengeneza pia matunda. Mimi Instagram natumia Nasama Maira at Nasama Maira jina langu. Pia namba ya simu ni 0672 718 954. Karibu.
Naitwa Joy Betty Thomas Emmanuel. Kampuni yangu inaitwa Mashununu Stationery and General Supplier. Inadili na kuuza stationery na kusambaza stationery katika taasisi mbalimbali, iwe ya private iwe ya government.
Kwa vitabu, madaftari nini?
Ndiyo, vyote vipo. Nauza madaftari, nauza penseli na supply kila kitu cha stationery ambacho nimefuata rules za serikali, mfano kama kujiunga nani JIPSA, na saizi serikali imeunda kitu kinaitwa TANePS ambayo ni Tanzania National E-Procurement. Ukitaka tenda unaitafuta kwenye website. Kwa hiyo na yenyewe nimejiunga ili niweze kupata zile kazi ambazo taasisi zinazihitaji.
Ni mwanafunzi na unawaambiaje wanafunzi?
Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa Procurement and Logistics Management, ndiyo NIT. Nafurahia sana biashara yangu ya ujasiriamali kwa sababu ndio inayeniboost pia hata kusoma hapa, kwa sababu sina mkopo, najisomesha mwenyewe kupitia biashara yangu ya stationery. Na kusema ukweli, wasisubiri kuajiliwa. Sasa hivi serikali kuajiri ni tatizo. Kwa hiyo mwanafunzi akimaliza tu kusoma shule hawe hana knowledge, kwa sababu kupitia lile somo la entrepreneurship linamueleza mtu anaweza kuanzaje mpaka akawa mjasiriamali kamili. Napatikana ofisi yangu iko pale Mabibo Mwisho, karibia na daycare ya Green Acre.
Kwa hiyo pale ukinihitaji kwa ajili ya kupata stationery, hata ukiwa nyumbani, mwanamama ambaye mtoto wake anataka kwenda shule ananipigia kwa 0769 155 155 au 0754 65 22 01. Karibuni sana. Haya.
Okay, naitwa Juliana Gilbert, ni mwanafunzi wa chuo cha UDSM. UDSM. Sisi tunahusika na supply ya IT products and services. Kwa leo tumeleta IT products ambazo ni kompyuta pamoja na accessories zake. Lakini pia tunafanya IT services kama computer maintenance, tunafunga cameras, tunafanya website development na tunafanya programming. Sisi ofisi zetu ziko Survey, barabara ya inayoshuka kwenda inaenda chuo kikuu next to Bulls Park.
Okay.
Yeah.
Amna mawasiliano mengine labda account ya social media?
Okay, kwenye social media Instagram tunaitwa Matheos Tech. Kwa mawasiliano namba yetu ya ofisi ni 0624 44 87 31.
Swala la ujasiriamali chuoni, wanafunzi wengine unawaambiaje?
Kikubwa kwenye ujasiriamali mwanafunzi anatakiwa kwanza haamini kwenye ndoto yake, aamini kwamba anaweza, fear ipo. Aamini anaweza, lakini pia athamini hata kile alichokuwa nacho kinaweza kikafanya kitu. Yes, asidharau kipato kwamba hichi ni kidogo mpaka nipate kubwa ndo nifanye kitu kikubwa. Kwa hata hicho kidogo alichokuwa nacho pia anaweza akafanya kitu. Aamini anaweza akawa inspired by wengine. Yes.
Mimi naitwa Patrick William Mang'ana. Ndo business yangu hii ya asali.
Unasoma?
Nasoma hapa, nasoma IT. Tunapambana pambana na IT kidogo huku tunafanya business.
Mbona inakuwa tofauti sana, watu wanasoma vitu vingine afu wanafanya biashara nyingine.
Unajua IT kama IT tunaongelea advertisement sana sana. Kwa hiyo tunasaidia biashara kusambaa kiurahisi. Kwa hiyo kama nikitumia elimu yangu ya IT naweza nikajitangaza zaidi kuliko nikitoa gharama kubwa kwenda kulipia hela sehemu ili wanitangazie bidhaa yangu. Kwa hiyo elimu yangu inasaidia kutangaza biashara yangu kirahisi.
Ngapi?
Hii asali kuna 6,000, kuna 3,000, kuna 12,000.
Nzuri.
Asali safi kabisa kutoka Tabora. Urambo, Kaliua, Uyui pote wanazunguka huko.
Ya Tabora. Wanakuletea wewe.
Mimi nafuata kule ni nyumbani kabisa. Kwa hiyo
Mwanangu, wewe vitu vya omo mama kuvileta chuoni.
nazileta chuo hapa tunapiga dili.
Hii hela unapata ndo unajisomesha.
Hii hela ninayoipata hapa ndio inayolipa kodi, ndio inalipa maji, nalipa umeme. Masuala ya nani chuo hapa fees hayo ni ya wazazi bado. Lakini kwenye masuala mengine ya maisha mtaani, business yangu inanisaidia sana.
Mwaka ngapi wewe?
Sasa hivi niko mwaka wa pili.
Patikana vipi?
Mimi hapa kupatikana na namba zangu za simu ambazo wanazitumia 0755 57 57 12 au ya Tigo 0655 19 59 58.
Umetisha mwamba.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Ashura Twaha, lakini najulikana kama Shu na nadili na Shu Juice, na ambapo tunadili na juisi za matunda mbalimbali. Tuna aina 10 za juice. Kuna juisi ya tende, juisi ya maembe, juisi ya passion, carrot, detox juice na mchanganyiko mbalimbali.
Tende napendwa sana bila shaka.
Yes, tende napenda sana kwa sababu inasaidia sana kuongeza damu, inasaidia katika mfumo wa uzalishaji ambao ni changamoto kwa watu wengi sana. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri sana. Mimi nikiwa kama muuzaji lakini number one fan wa tende. Ni juisi ambayo nainywa kila siku ya Mungu. Kwa hiyo ni juisi ambayo hata wewe ukiinywa kwanza ina refresh, inapunguza stress, inasaidia unakuwa unajisikia vizuri. Lakini pia tuna maembe. Maembe yetu tunachanganya either maembe na maji, tunaweza kublend kwa maziwa au kwa nazi. Kwa hiyo inategemea unataka embe na nini. Kwa hiyo ni juice fresh, unapata siku unayoitaka, ni kwenye form ya smooth. Kwa hiyo ukinywa unashiba, unakuwa fresh kuendelea na shughuli zako.
Patikana vipi wewe?
Tunapatikana Sinza, lakini pia tunafanya delivery sehemu yoyote ulipo Dar es Salaam. Tunakuletea maofisini, majumbani pia tuna deliver na kwa bei nzuri na rahisi sana. Instagram najulikana kama hapa kwenye business ni shu_juice, Facebook shu_juice, na this is my business number, ukihitaji unanipata.
Tajie.
Namba yangu ni 0654 16 78 64. Karibu.
Nauza cupcakes.
Kwa jina naitwa Ezelia Tofil, na uza cupcakes, najishughulisha na kupika cupcakes na tunapatikana Mbezi kwa nani, tunapatikana Sinza kwa Remi, na kwa kila paketi tunauza kwa shilingi 2500, kwa pisi moja tunauza kwa shilingi 600. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu, tunawadelivia mahali popote walipo na oda zao wanazitoa mapema na tunapokea na tunawakaribisha wateja wetu. Tunapatikana vipi? Tunapatikana kwa namba ambazo hatukuweza kufika na logo, lakini tunaweza tukawapatia namba zetu ni 0713 16 09 595 na 0713 16 09 95. Yeah.
Ni nzuri hizi.
Ni nzuri na zina ladha nzuri kabisa, na kwa wale ambao sio wapenzi wa sukari katika keki wanazipenda sana kwa ajili ni nzuri, hazina sukari nyingi, zimekuwa minimum, yani sukari ni kidogo na zina ladha nzuri, unaendelea kula au huwezi ukachoka kula kama wengine ambao wamezoea keki zenye sukari nyingi.
Shukrani sana.
Haya, karibu.
Kwa majina naitwa Grace Moshi, ni mwanafunzi wa NIT mwaka wa tatu, nachukua degree ya Procurement and Logistics Management. Ni mjasiriamali. Kuna bidhaa tofauti, kuna ubuyu na wa vanilla.
Huyo Pemba
Yeah.
kutoka wapi? Zanzibar.
Nachukua ubuyu ukiwa ule plain mweupe na utengeneza mwenyewe. Yeah.
Kuna ladha tofauti tofauti, vanilla na nini?
Kuna vanilla, kuna zabibu, kuna maziwa na chocolate.
Chocolate.
Yes.
Ngapi ubuyu?
1000 pakiti.
Unawaambiaje wanafunzi wengine kujichanganya mapema?
Nawaambia wasingoje kuajiriwa. Kuajiriwa ni kugumu, unaweza ukatembea mpaka kiatu kikaisha, wakati unaweza ukafanya kitu kidogo na ukatengeneza profit ndogo, profit kubwa. Napatikana kwa mawasiliano yangu ni 0785 300 512. Pia napatikana Instagram kwa jina la G Fashion and Beauty. Fashion and Beauty.
Kwa jina naitwa Anande Yesaya, ni mhitimu wa St. Augustine University Mwanza, nilikuwa nasoma Public Relations Marketing. Kwa hiyo ni mtu mzuri kwenye marketing. Nilianza issue hii ya urembo tangia nikiwa chuoni, na pia baada ya kumaliza chuo nimekuwa nikifanya, ilianza online mdogo mdogo, namfuata mteja. Nilipokuwa namfuata mteja unalipwa, lakini leo hii ninazungumza kwa level nyingine kwamba nimeweza kuwa na sehemu yangu kwa ajili ya makeup na vipodozi vyote, na mbali na hivyo tutakuwa tunaweka na wigi huko mbeleni, Mungu akipenda. Napenda ni wasi wanafunzi ambao wako chuoni, unaweza ukaanza biashara, sio lazima uwe na mtaji mkubwa wa mamilioni, lakini ukiwa na kiasi kidogo, jipromote, una smartphone, jaribu post as much as you can. Mimi napatikana Goba na namba zangu ni 0712 53 87 64 na jina natumia Andes Makeup Instagram. Karibuni sana, karibu mpendeze, vitu ni vizuri.
Tofauti tofauti, lakini kwa leo tumekuja kwa ajili ya kuwapatia wanafunzi wa NIT laini za TTCL ambazo kikawaida unacheki kabisa tupo nafuu zaidi kwenye pakeji zetu za bando, na ukicheck tuna bando yetu ile ya pesa ambayo inaitwa bando tamtam, ambayo sio ngeni masikioni kwa watu kwa sababu tunaitangaza sana, lakini kikubwa tunashauri wanafunzi waweze kurudi nyumbani kwa sababu nyumbani kumezidi kunoga. Tunawapatia service ambayo ni nzuri, ni salama na nafuu zaidi. Kwa hiyo ukifanya tu comparison kwenye swala zima la mitandao, unagundua kabisa TTCL tupo nafuu na tunatoa kitu ambacho ni halisi. Kwa mfano tukiwatia MB zetu tofauti na wenzetu ambao zinachukuliwa, lakini sisi ni MB kweli kweli. Kwa hiyo warudi nyumbani, nyumbani kunazidi kunoga. Tunatoa service ambayo ni bora zaidi.
Kushe wanafunzi kujisajili kwa njia ya vidole.
Yes. Kwa kawaida mfumo mpya wa usajili wa alama za vidole upo, na kwa watu ambao walisajili mwanzo laini zao bila kuweka fingerprint, ina maana kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 zinafungiwa. Kwa hiyo nawahimiza waje kwa wingi waweze kukamilisha laini zao ambao tayari wanazo, na wale ambao bado hawajapata laini ni vizuri wakaja kusajili laini zao kwa alama za vidole ili kuhakikisha kwamba laini zao zinakuwa safe.
Kumenoga.
Karibu sana bosi.
Naitwa Kulthum Msafiri Juma, ni mhitimu wa Mzumbe University, nimesomea Accounting and Finance, lakini nafanya ujasiriamali wa chakula Tuna kampuni yetu MJNC Nam Enterprise, lakini hapa mbele yenu ni Mboga Saba. Tunatengeneza bidhaa tofauti tofauti, visheti, kuna karanga, ubuyu.
Sheti lakini vinakuwa vigumu sana. Mia meno.
Vilaini hivyo, yani Vilaini vizuri sana, vimepikwa na maziwa na nazi, yani viko vizuri.
Sio vile vya kwenye maulidi.
Tuna bagia hapo, tuna sambusa, tuna juice, fresh juice, yes, karibu sana.
Naambiaje wanafunzi wa kujichanganya mapema wakiwa chuo?
Wanafunzi wanatakiwa, kutokana na system sasa hivi imebadilika kwamba tunatakiwa tujifunze pia ujasiriamali, sio tufikirie tu kwamba ukishamaliza chuo moja kwa moja utaenda kwenye kuajiriwa. Kwa hiyo unaambiwa entrepreneur is a risk taker, kwa hiyo una take risk kwenye vitu.
Nalipa lakini
Si unajua mfanyabiashara kuna kupata na kukosa, lakini hutaki kukata tamaa, yani unatakiwa uendelee kukaza.
kana vipi?
Sisi tunapatikana opposite na NIT, ofisi zetu ziko hapo, yani direct opposite na gate la NIT. Tunajihusisha na catering pia, tunawalisha wanafunzi wanakuja pale wanapata chakula safi kabisa.
Yeah, mna Instagram, simu hayo.
Kwa namba ya simu mnaweza mkatupata kwa 0716 30 49 41. Ukitukosa kwa hapo unaweza ukatupata pia 0712 85 34 53. Karibuni sana.
Motisha.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.